Novemba 4 mwaka 2023 imekuwa ni siku nyingine adhimu, akramu na muhimu kwa uzinduzi wa Twenzetu Kileleni msimu wa tatu, na hii ni maadhimisho ya uhuru wa taifa la Tanzania wa miaka 62 katika para Afrika. Unyeti na umuhimu wa tukio hili basi unamvuta hapa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu, naye anatoa neno la hamasa katika kuelekea kupanda mlima Kilimanjaro mwaka 2023.
Tarehe 4 twendeni tukapande mlima wa Kilimanjaro. Na sio lazima tufike mwisho, lakini tutapanda. Kwa hiyo natoa wito kwa viongozi na wananchi wote wa mkoa wa Kilimanjaro na Watanzania wote wanaotoka nje ya mkoa wa Kilimanjaro kuja kuunga mkono kampeni hii ya Twenzetu Kileleni kusherehekea miaka 62 ya uhuru wa nchi yetu. Ukiacha swala la kwenda mbugani, lakini mlima wa Kilimanjaro umechukua hatua kubwa sana ya utalii. Watalii wamekuwa wengi wanaopanda mlima wa Kilimanjaro. Kwa hiyo serikali inashirikiana kwa ule utatu wa PPP.
Kampuni ya Zara Tours ikishikilia uratibu mzima wa zoezi hili, ambapo Watanzania na wale wote waliowiwa kuadhimisha au kushirikiana na Watanzania wengine kuadhimisha miaka 62 watachukua jahazi la kuhakikisha wale wote watakaoshiriki zoezi hili wanafika salama katika kilele cha mlima Kilimanjaro siku ya Desemba 9.
Tunaomba kuwahamasisha Watanzania wote, njoeni wote tukae tuweze kushirikiana kuweza kupanda mlima kwa miaka 62 ya uhuru. Ni kitu ambacho cha kujivunia sisi wote Watanzania. Tukiweza kushirikiana wote pamoja tutaweza. Kwa hiyo napenda kuwaomba Watanzania wote, nchi yote nzima, tunaomba jamani, mje tushirikiane na sisi twenzetu kileleni ili tuweze kukamilisha hii siku ya muhimu ya uhuru wa kwetu wa Tanzania.
Pamoja nami nipo na moja ya wenye mlima ambaye yeye atatueleza pengine maandalizi yakoje na kwa mwaka huu wanakuja na vionjo vya namna gani.
Maandalizi hayo ni pamoja na kuboresha miundombinu ya barabara ambazo zinafika mpaka maeneo ya kileleni, lakini pia zile barabara za watembea miguu ambazo ni trails zinapita kule hifadhini kwenda kileleni. Lakini pia nikija kwa miundombinu ya nyumba ambazo watalii au Watanzania wenzetu watalala kule juu, pia imeboreshwa kwa asilimia kubwa.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.